Nani, habari yako kaka, naongera kwa matokeo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, matokeo tumeyapokea, matokeo mazuri pamoja lengo letu kuwafunga zaidi ya goli moja, lakini wapinzani hawakuja hivyo tulivyowafikiria.
Tumecheza pointi moja ya kwenda robo finali. Kwa hiyo cha kwanza tumeshinda, tumepata pointi 3, Bravo Mwenyezi Mungu ametujali, tunakwenda kwenda kwenye
Wamekuja kuiheshimu Simba, mwisho wa siku tumewafunga goli moja. Yote kwa yote, tuwapongeze viongozi, tuwapongeze wachezaji kwa kutuheshimisha. Maana leo tungetoa sare ama kufungwa, ndugu zetu wangepata sehemu na wao ya kuzungumza, lakini tumeiheshimisha taifa, tumeiheshimisha Simba Sports kwa sababu hizi ndio shughuli zetu, tumerudi kazini.
Mpira ulikuwa ni mgumu, kwa sababu Bravo wala Bravo Bravo cha kwanza sio kuona tulioweka, lakini kwa hiyo tunacheza kwa kuheshimisha Bravo.
Naamini mchezo wa leo unatupa mwanya wa kuangalia mchezo ujao tunaenda vipi. Yaani sisi tunacheza kutokana na mpinzani tunaokutana nayo. Ukipaki basi na sisi tunaenda hivyo hivyo.
Ndio maana unakuta hata tulipopata goli tumecheza target mbili.
Ukitushambulia tunakufunga zaidi ya goli nyingi. Yaani sio goli moja, hata goli 8 walikuwa wanakula, lakini wameiheshimu Simba na ndio maana muona wamefunga goli moja.
Target ya kwanza tulikuwa tunaleta goli, target ya pili tunashambulia tunapata goli.
Kwa hiyo binafsi niwapongeze Bravo, wamekuja kwa nidhamu, lakini kwa Idi Bravo sisi ndio daraja letu la kuelekea robo finali.
Wale waliamua watoke wote kwa sababu walikuwa hawana kulinda tena. Ndio maana wakatoka kwa muda mwisho wao wameweza kuwini sana kwenye mpira.
Tunaenda kuchukua point 3 nyingine nyumbani kwao pale Angola.
Nandi, mchezo umemalizika, lakini moja kati ya kitu ambacho kilionekana usoni kwa baadhi ya mashabiki wa Simba ni furaha ama nuru kama ilipotea.
Kabisa. Mimi namuita yule, mara nyingi wanamuita yule Peter Schmeichel kwa sababu uwezo wake mkubwa.
Pengine mategemeo yenu ilikuwa ni kupata ushindi wa magoli mengi ama mpira haujawavutia?
Peter Schmeichel golikipa wa zamani wa timu ya taifa.
Kikubwa kwa wanasimba walikuwa wanahitaji ushindi wa magoli mengi kutokana na Bravo daraja lao na Simba daraja lake, na ndio maana unaona mashabiki wengi wa Simba wameondoka, mioyo yao imefanyaje?
Kabisa, umeona penalty alipita ile penalty.
Imenyong'onyea. Lakini niwaambie tu, wanasimba ni watu wa mpira, wengi wanafahamu mpira.
Ushindi unachotaka kwenye mpira kwa slogan ya
Hizi ni international game, sio friend match, ni mechi za kimataifa. Mechi zinachezwa kimkakati zaidi, lazima umheshimu mpinzani ndipo umfunge.
Pele, marehemu Pele alisema mpira ni dakika 90, mpira ni matokeo.
Wapinzani wamekuja, wametuheshimu, na ndio maana umeona hawakutupa chance nyingi za kuweza kuwafunga.
Ukishapata matokeo, hata kama ulicheza vizuri Barcelona, kwa sababu pointi 3, umepata pointi 3, life ni pointi 3.
Na kipindi cha pili baada ya kuruhusu kipindi cha kwanza goli, uliona walibadilisha mfumo, wamerudi na wao walikuwa wanatupushi na mpaka wakaja kupata ile penalty.
Kama kuna mtu anasema pengine atacheza vizuri kwa sababu yeye jana amefanya mabovu, sisi hatuangalii.
Kwa hiyo tumpongeze Pin-Pin Camara, ameiokoa Simba leo kwenda kupata sare.
Tunaangalia tumewini pointi 3, tunaangalia mchezo.
Binafsi angeshindwa kucheza ule mkwaju wa penalty, maana nadhani ile game ingeenda kuisha pacha.
Nataka zungumzia hapo kwenye penalty ambayo alisave Pimpin Kamara. Kwako binafsi Mnandi, ulivyokuwa jukwani, nini hasa ambacho kilikujia kichwani?
Mwalimu atakuwa ameliona hilo.
Ulijua ni chuma tayari kama imeingia?
Usimuingilie mwalimu, mwache mwalimu.
Nilikuwa na 90% za kuwa kwamba lile goli, lakini nilimpa 10% golikipa wangu kwa sababu najua
Yeye ndio anacheza kambini na anajua nani yuko vizuri, nani anampa vizuri,
Kwa nini 10?
ana
Kwa nini 10 Mnandi?
ndio maana ameweka mwalimu.
10 sio ndogo kwenye mpira, sababu penalty ni 90% goli, sawa eh?
Wapinzani wote ni walimu, wanaweza kukosea.
Kwa hiyo msifu mpigaji na msifu golikipa.
Na penalty haina mwenyewe. Sawa.
Kwa hiyo mimi namsifu golikipa wangu, alimuini mpigaji, aliona kwamba mguu wake direction yake inaelekea wapi na kaenda kaucheza mpira vizuri, aliuficha.
Sasa hivi mashabiki wote tuangalie huyu ni
Hakutema, aliuficha ule mpira kuonyesha kwamba ana ubora. Kwa hiyo binafsi man of the match katika game ya leo ni Pin-Pin Kamara, ameweza kuiweka Simba sehemu salama.
Mwenyezi Mungu. Sema wao mara nyingi wanawaambia ile ilivyokuwa sio kwao, kule limekwisha, wamerukia, wanataka sasa kuiga ukubwa, dakika chache wakachukua wakubwa.
Michuano ya kimataifa jana mtani alipoteza, leo nyewe mmepata matokeo. Pengine hii inatoa ishara kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo mtani ajifunze kutoka kwenu.
Umeona walivyocheza jana, Florent Ibenge anacheza kwa mbinu kubwa, anawafunga, aliwaacha wamshambulie, lakini walipokuwa wanajisahau anapiga mpira tatu magoli mawili jana.
No doubt, huo ni ukweli usiopingika. Yeye anaiga furaha, yeye anaiga mafanikio. Sisi tuna miaka 6 tunaenda robo finali. Yeye ndo kwanza anajitafuta toka 98 kuja kuipata robo finali ya Champions League msimu
Golikipa anapiga magoli ya
Amefika finali Mnandi kombe la shirikisho.
ulioisha. Finali ya shirikisho toka azaliwe ndo kwanza kafika finali msimu ule uliopita.
Ilikuwa ile mara tatu ya maji 100%.
Kwa hiyo binafsi ni sehemu pia yeye anajifunza, lakini hizo njia zote za kufika finali kazipata kupitia sisi.
Kabisa, kama nilivyowaambia hili neno amelifikiria
Tusingekuwa tunafanya vizuri sisi katika miaka hii, angecheza finali. Mbona miaka 5 iliyopita yeye na Azam walishindwa kucheza hata makundi ya klabu bingwa, alidondokea shirikisho mara mbili, 16 17.
kama utaki kweli kumfanya mwamba pamba mbele mkuu wa unakuta mbele ya mkuu wa mkoa ameingia pale anataka kuleta serikali ya mkoa, lakini mwamka Na ni kama alisema kweli wao ni jeuri.
Kwa hiyo lazima ajifunze kwetu, lakini kwa sababu jeuri ndio hicho unachomuona, na bado atakandwa sana msimu huu. Kama unavyoona ile nembo alobeba, sana nembo kabeba hapa ya Afrika, katika timu zote barani Afrika yeye nadhani ndo kabeba nembo ya Afrika.
Awe nani awe nani, safari ya timu yetu ni matokeo, yoyote ile tunataka matokeo.
Kwa hiyo manake kama alivyobeba ndo anavyolibeba kundi lake mwaka huu kwenye bara la Afrika.
Kwamba atakuwa wa mwisho.
Unazungumziaje rotation?
Wa mwisho kama sasa si wa mwisho. Sasa hizi si wa mwisho.
Mnandi wanakwenda kujipanga na kocha mpya naye.
Ngoja mpaka sasa si wa mwisho. Simba wangapi mpaka sasa hizi?
Ndio, lakini bado ndo mchezo wa kwanza.
Mwalimu amecheza
Ndio kwanza wamecheza mchezo wa kwanza leo.
Kwenye matokeo uangalie mchezo wa kwanza.
Nyumbani, lakini si nyumbani.
Kwani sasa hizi Simba anaongoza ligi, ina maana kwani ligi imeisha? Ligi si bado, lakini Simba anaongoza ligi, yeye yuko nafasi ya 3.
Basi angekuwa wa mwisho ana point hata moja.
Kwa hiyo binafsi niwaambie, huu ndio mwaka kwenda kuburuzakia. Sioni bwaga bwaga ikitoboa kwenda robo finali msimu huu.
Na kocha Mjerumani Mnandi.
Yule Mjerumani bwana, yule maji ya Ujerumani.
Kaka.
Si umeona watu walivyokuwa wanateleza hapa kina Dobe, waliopewa mechi yao, yale maji ya Mjerumani, hakuna kocha Mjerumani mule. Wale awali Christmas hapa na huyo babake alomleta. Yule si Engineer HERSI, yule si babake Saidi. Yule Saidi si babake alomleta.
Kwamba yule kocha babake.
Engineer yule babake, Engineer HERSI Saidi, Saidi si ndio yule? Huyu si ndio Saidi? Kwa hiyo huyu kamleta babake. Kwa hiyo naamini yeye na babake wataenda kula Christmas Ujerumani. Hawali Tanzania.
Kwamba kamfanyia mchongo mzee aje
Ule mchongo unamwacha kocha bora, unamleta kocha alofeli eti kwenye mechi 6 hajashinda hata mchezo mmoja, kafungwa minne katoa sare miwili.
Ndio maana ubaya ubwela.
Unamwacha Gamondi alofungwa michezo miwili na kumwacha timu kaiacha kwenye nafasi ya pili kwenye ligi na huku kaipeleka makundi. Huyo Nabi mwenyewe na ubora wake wote ameshindwa kuipeleka makundi ya Champions League. Wewe unamkataa Gamondi. Kwa hiyo binafsi alifeli na kile kichaka kimechomwa jana hapa. Naamini kituo kinachofuata kule Ruangwa akipigwa engineer anakimbia nchi.
anakimbia nchi.
Kama anapigwa, mashabiki jana hapo walikupaka wamefungulia mbwa askari. Leo askari hapo wanahesabika wako 15, wote wanasimamia uchaguzi. Maana wanakula bata. Kijana wamelala na viatu kwa sababu bwaga bwaga sio watu wa mpira. Lakini jana walifanya engineer kama muone hawataki kumtaja, wanasema kwamba yeye kama malaika wao, lakini namwekea kipolo mechi akipigwa na Namungo anatimuliwa. Huwezi kumuona yule. Leo lazima atimuliwe. Lakini binafsi wana Simba tujipongeze kwanza mashabiki tuliokuja leo. Leo uwanja hakuja kwa sababu hii moja tu. Mashabiki wengi wa Simba wanatoka mikoani. Leo ni siku ya uchaguzi, wengi wanaona nikisafiri nitapigaje kura. Kwa hiyo binafsi ndio sababu watu wa mikoani leo hawakuja.
Sawa sawa.
Tuliingia uwanjani.
Kweli.
Ni watu hapa hapa Dar es Salaam. Watu wa Dar es Salaam asilimia kubwa huwa wanapenda kwamba kuangalia kwenye mabanda, yani kuja hapa uwanjani washapazoea, lakini wa mikoani ndio wanajazaga huu uwanja. Lakini leo kuwaona kwa sababu ya uchaguzi, lakini tumewaheshimisha, tumechukua pointi 3, tumekaa sehemu nzuri, tunakula upepo baridi mpaka saa hizi.
Mechi inayofuata Mnandi ya kombe la shirikisho dhidi ya Constantine Warabuni.
Sisi haiangalia Algeria wala Morocco wala Cairo. Yaani sisi kokote tutakapotupeleka tunalianzisha. Yaani sisi kokote pale tunalianzisha. Yaani sisi tupo kama mwewe. Mwewe anamtoa nyoka kwenye mshimo anamchukua anaruka nayo. Kwa hiyo sisi kokote. Ndio maana nimekwambia hawa Bravo tu tunachukua pointi 6 kwao. Na hao wa Algeria tunaenda kuwagonga kwao. Sisi tutatoa timu za Algeria karibia 3 kutoka hapo kwao. Kwa hiyo tunataka kuwaonyesha tena kwamba sisi tunachukua pointi 6 kwa hao Waarabu, tunachukua pointi 6 kwa hawa tunapiga nao leo Bravo. Kwa hiyo
Mnandi, habari yako kaka, naongera kwa matokeo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, matokeo tumeyapokea, matokeo mazuri pamoja lengo letu kuwafunga zaidi ya goli moja, lakini wapinzani hawakuja hivyo tulivyowafikiria. Wamekuja hawakuiheshimu Simba, mwisho wa siku tumewafunga goli moja. Yote kwa yote, tuwapongeze viongozi, tuwapongeze wachezaji kwa kutuheshimisha. Maana leo tungetoa sare ama kufungwa, ndugu zetu wangepata sehemu na wao ya kuzungumza, lakini tumeiheshimisha taifa, tumeiheshimisha Simba Sports kwa sababu hizi ndio shughuli zetu, tumerudi kazini. Naamini mchezo wa leo unatupa mwanya wa kuangalia mchezo ujao tunaenda vipi. Yaani sisi tunacheza kutokana na mpinzani tunaokutana nayo. Ukipaki basi na sisi tunaenda hivyo hivyo. Ukitushambulia tunakufunga zaidi ya goli nyingi. Yaani sio goli moja, hata goli 8 walikuwa wanakula, lakini wameiheshimu Simba na ndio maana muona wamefunga goli moja. Kwa hiyo binafsi niwapongeze Bravo, wamekuja kwa nidhamu, lakini kwa Idi Bravo sisi ndio daraja letu la kuelekea robo finali. Tunaenda kuchukua point 3 nyingine nyumbani kwao pale Angola.
Mnandi, mchezo umemalizika, lakini moja kati ya kitu ambacho kilionekana usoni kwa baadhi ya mashabiki wa Simba ni furaha ama nuru kama ilipotea. Pengine mategemeo yenu ilikuwa ni kupata ushindi wa magoli mengi ama mpira haujawavutia?
Kikubwa kwa wanasimba walikuwa wanahitaji ushindi wa magoli mengi kutokana na Bravo daraja lao na Simba daraja lake, na ndio maana unaona mashabiki wengi wa Simba wameondoka, mioyo yao imefanyaje, imenyong'onyea. Lakini niwaambie tu wana Simba ni watu wa mpira, wengi wanafahamu mpira. Hizi ni international game, sio friend match, ni mechi za kimataifa. Mechi zinachezwa kimkakati zaidi, lazima umheshimu mpinzani ndipo umfunge. Wapinzani wamekuja, wametuheshimu, na ndio maana umeona hawakutupa chance nyingi za kuweza kuwafunga. Na kipindi cha pili baada ya kuruhusu kipindi cha kwanza goli, uliona walibadilisha mfumo, wamerudi na wao walikuwa wanatupushi na mpaka wakaja kupata ile penalty. Kwa hiyo tumpongeze Pin-Pin Camara, ameiokoa Simba leo kwenda kupata sare. Binafsi angeshindwa kucheza ule mkwaju wa penalty, maana nadhani ile game ingeenda kuisha pacha.
Nataka zungumzia hapo kwenye penalty ambayo alisave Pimpin Kamara. Kwako binafsi Mnandi, ulivyokuwa jukwani, nini hasa ambacho kilikujia kichwani? Ulijua ni chuma tayari kama imeingia?
Nilikuwa na 90% za kuwa kwamba lile goli, lakini nilimpa 10% golikipa wangu kwa sababu najua ana 10 sio ndogo kwenye mpira, sababu penalty ni 90% goli.
Kwa nini 10? Kwa nini 10 Mnandi?
Sawa eh? Kwa hiyo msifu mpigaji na msifu golikipa. Kwa hiyo mimi namsifu golikipa wangu, alimuini mpigaji, aliona kwamba mguu wake direction yake inaelekea wapi na kaenda kaucheza mpira vizuri, aliuficha. Hakutema, aliuficha ule mpira kuonyesha kwamba ana ubora. Kwa hiyo binafsi man of the match katika game ya leo ni Pin-Pin Camara, ameweza kuiweka Simba sehemu salama.
Michuano ya kimataifa jana mtani alipoteza, leo nyewe mmepata matokeo. Pengine hii inatoa ishara kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo mtani ajifunze kutoka kwenu.
No doubt, huo ni ukweli usiopingika. Yeye anaiga furaha, yeye anaiga mafanikio. Sisi tuna miaka 6 tunaenda robo finali. Yeye ndo kwanza anajitafuta toka 98 kuja kuipata robo finali ya Champions League.